MB-TIBA Ministry, maisha na afya.
Juu. Mikono juu, nione mikono yote juu. Juu, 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 tulia, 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 tulia. Tetemesha mbele shetani, nimesema leo tunakera. Kuzimu waone tunatete, tetema, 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 tunatete, tetema. Vigelegele kwa Yesu. Unaweza kujua, kujua Baba. Unaweza.
Naomba na kushukuru. Amen. Neno la jioni ya leo. Neno la jioni ya leo. Andika. Mwanamke dhahabu. Mwanamke dhahabu.
Amen.
Andika mwanamke dhahabu. A gold woman. Mwanamke dhahabu. Wengine yani hawaelewi neno mwanamke dhahabu. Yani bado hujaelewa. Andika mwanamke dhahabu. Mwanamke dhahabu. Mwanamke dhahabu. Mwanamke dhahabu. Hebu kama tumemaliza kuandika, wanawake simama. Kama kuwepo mwanamke hapa, yani na dakika chache sana. Wanawake simama. Nimesema mwanamke, mwanamke, yani mwanamke dhahabu. Tunaposema wanawake, no, unasema jeshi kubwa. Wanawake, wanawake, wanawake jeshi kubwa. Haya, kaa. Najua umekaa karibu na baba nani, wanaume sasa naona wivu. Ndio, wanawake ni jeshi kubwa. Msomaji mzuri kabisa, angalie Mwanzo 2:21 hadi 24. Taenda kwa haraka sana maana muda sio wa kwetu. Mwanzo 2 tasoma mstari wa 21 na mstari wa 24.
Mwanzo 2 mstari wa 21.
Sauti, sauti, sauti kabisa iwe ya juu sana.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mstari wa 24.
Yes.
Kwa hiyo mwanamke no.
Anzia 21 hadi 24.
Nisome hadi 24.
Yes.
Mstari wa 22. Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akafanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Mwanamke ukiangalia pale ndio tunaanza kwenda. Mwanamke anasema hivi kwamba ile 21, no, 22, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Kwa hiyo tunaangalia mwanamke dhahabu. Hatua ya kwanza, kazi ya neno Kwa hiyo mwanamke dhahabu, hatua ya kwanza ama ishara ya kwanza ni yule mwanamke aliyeletwa na Mungu, sio aliyejileta.
Amen.
Kuna mtu bado hajanielewa? Yaani mwanamke dhahabu ni yule anayeletwa na Mungu kwa mwanaume.
Amina.
Bado sijaeleweka. Mwanamke dhahabu ni yule anayeletwa kwa mwanaume kwa njia ya Mungu, sio anayejileta. Kama kuna mlokole binti ambaye hujaolewa afu unajipeleka kwa njia zako, ila mwanamke dhahabu ambaye anatoka kwa Mungu ni yule anayeletwa na nani? Na Mungu. Na anapofika kwa mwanaume, yule mwanaume anatawala amani. Hata Adamu amani ilitawala sana. Kwa hiyo tukiangalia sasa, kumbe mwanamke dhahabu ni yule mwanamke anayeletwa na Mungu kwa nani? Kwa mwanaume. Sasa unaweza ukafikiria, mimi mwanamke hivi nilifika fikaje kwa yule bwana? Fumba macho jione uliendaendaje. Bado hujaona? Yes, yani mwanamke dhahabu ni yule anayesubiri Bwana Mungu ampeleke kwa mwanaume. Kama ni binti hujaolewa, inabidi usubiri Mungu akupeleke kwa, hujamalizia. Lakini tuangalie sasa, wanawake dhahabu ni wanawake ambao yani ni wana faida kubwa hata kihuduma, kimaendeleo na kwenye jamii kiujumla, hata kanisani. Ndugu zangu, wanawake ni jeshi, wanawake ni jeshi. Halafu mwanamke ni mfupa katika mifupa, yani manake sifa ya mfupa ni kitu imara. Kwani kuna mfupa ambao ni nofu? Ha? Kuna mfupa ambao ni nofu? Hebu jikubali bwana. Jikubali basi mwanamke. Mimi nitarajia mwanamke mmoja achape makofi kwa sababu yeye ni imara. Yaani uliumbwa kwa madini ya calcium. Yaani hujaumbwa kwa madini si ya nini? No, kwa madini ya calcium. Halafu mwanamke, sifa nyingine bwana, hujatolewa kwenye mavumbi, ulitolewa kwenye ubavu. Yaani wewe ulitoka kwenye ubavu. Kwa hiyo wewe ni special. Hebu jikubali bwana. Hebu jikubali. Hata kama watu wengine hawajakukubali, ila wewe bwana, wewe ni imara, wewe ni imara. Yaani wewe ni dhahabu katika zile dhahabu. Mojawapo ya dhahabu ni mwanamke, ndugu yangu. Haya, twende tuangalie sasa mstari, tukazie mstari wa 24. Hapo ndo naanza kwenda. Mstari wa 24 nasema hivi: kwa hiyo sasa mwanamke ambaye ameletwa kwa mwanaume, kuna mambo matatu katika mstari wa 24. Cha kwanza, atamwacha. Kwa hiyo kumbe hao watu wawili wanapokuwa sehemu moja, hatua ya kwanza ili mwanamke awe dhahabu zaidi kwa familia, kanisa na maisha ya kiujumla, lazima akubali kuacha baadhi ya tabia kabla na baada ya kuingia aidha kwenye ndoa. Yaani ninaenda ndani zaidi, yani kuna vitu lazima tu uviache unapotaka kuwa mwanamke. Yes, kuna vitu lazima uviache. Na mwanaume unapotaka kuwa mwanaume wa maana sana, kuna vitu lazima uachane navyo kabisa. Kabisa. Kuna migogoro nyingine ya kindoa hata haikutakiwa kuwa migogoro, lakini kwa sababu kuna mtu hajaelewa mstari wa 24, ataacha, atawaacha. Kuna vitu lazima uviache. Katika hiyo point unaweza ukaongezea Zaburi ya 45 mstari wa 10. Kumbe kuna mambo lazima uyaache ili uweze kuwa mwanamke dhahabu. Tofauti na hivyo, kuna aina 10 za wanawake, ila Mungu akipendezwa ikipata neema siku nyingine. Na kuna aina 10 za wanaume. Kuna aina 10 za wanawake, lakini kuna aina 10 za wanaume. Kwa hiyo ukilibeba wewe mwanamke dhahabu afu ukalibeba nyama ya kuisolela. Sawa? Zaburi ya 45 mstari wa 10. Lakini jambo la pili, kuambatana. Kwa hiyo Ili familia iwe ya furaha, lazima hawa watu waambatane, waendane. Wasipoendana maana yake kuna kuwepo na utofauti. Unaweza ukajiuliza, je, tunaendana? Lazima waendane. Kama kuna kijana hapa hajaoa, yani omba Mungu, yani usichanganywe na sura. Omba Mungu. Omba. Omba akupatie kilicho cha kwako, kitakufaa sana. Tunaposema kuambatana, manake ni kukaa pamoja, kuendana. Anachokifikiria huyu muendane, yani huyu ni wa kwangu, huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Yani ifikie wakati tu mwanaume awe na kile kigezo na ile amani ya kusema huyu ni mfupa katika mifupa. Yes. Galatia 5:22 hadi 23. Kuambatana huleta tunda la Roho. 5:22 hadi 23. Mnapoambatana mnapelekea kuwa na tunda la Roho, ambapo tunda la Roho ni upendo. Kwa watu ambao hawajamatch, hawajapatana, hakuna upendo, hakuna amani, hakuna furaha. Kwa hiyo kama uko kwenye ndoa halafu hakuna amani, manake kuna kitu kinaitwa kuambatana, hamjaambatana. Hakuna upendo, hakuna kuvumiliana. Manake kwenye mstari wa 24 Mwanzo 2:24, ile kipengele cha kuambatana kina shida. Lazima tuwe na sababu ya kuomba. Ndio maana leo tumekuja kwenye maombi. Lazima uwe na sababu ya kuomba. Kwa sababu kwa mfano, ukiona ufa kwenye ukuta, unaweza ukajua kwamba ulianza lini? Unaweza ukajua? Unaweza ukajua kwamba ufa ulianza lini? Eti ufa umetokea kwenye ukuta, unaweza ukajua ulianza lini? Kwa lazima una sababu tu ya kuingia kwenye maombi. Yaani no, hakuna njia mbadala ya kusolve haya mambo zaidi ya maombi. Yaani hakuna uganga, yani hakuna mbambamba zaidi ya kuomba. Na leo lazima tukaombe ili kipengele cha kuambatana Mungu arejeshe. Na wanawake wengi duniani wana maumivu sana kwa sababu wanatamani kuambatana na waume zao, lakini mwanaume haelewi. Yaani baba, nimekuchagulia hizi nguo, vaa basi. Ah, bwana hamna bwana, hizo hamna. Yaani hamna ile sauti ya kusikilizwa. Kuna shida. Tuendelee kipengele cha mwisho ambao ni hatari. Mwili mmoja. Kwenye kipengele, kwenye hilo mstari kuna kuambatana, kuna kuachana, no, kuna kuacha, yani baadhi ya mambo yaache, lakini kuna kuambatana. Lakini kuna mwili mmoja. Ona nilivyosimama mimi hivi. Sawa? Mwili mmoja. Manake nikigusa, nikikanyaga kaa la moto hapa, si ninajua kwamba kaa la moto afu mguu natoa? Si ndio? Manake sasa watu wanaoambatana manake wanafikiria vitu vinavyofanana. Kama ni kwenye ndoa, manake mpango wa mwanaume na mwanamke zinafanana, maoni, malengo yanafanana. Ukiona asubuhi mwanamke anaamka anaenda kulia, mwanaume anaamka anatoka kwa anaenda kushoto, jua kwenye neno mwili mmoja kuna shida, na leo lazima tuombe. Mwanaume anaenda wapi huko, mwingine anaenda huku, alafu anaonana jioni. Hamna, ulienda wapi? Sijui. Kwenye mwili mmoja kuna shida kiroho. Haleluya. Kwenye mwili mmoja kuna shida. Kwa hiyo watu ambao wanaenda pamoja, wana mipango pamoja, wanasolve matatizo pamoja, wana plani pamoja kifamilia, kimaendeleo. Na ukiona kwamba hamna muda wa kukaa chini kuplani, hiyo ni ndoa ambayo tayari imeshaachana kiroho. Yaani kiroho haiko pamoja, ila bado tu physically mwili.
Yaeleweka. Ukiona, yani nakwambia, ukiona mume wako ama mke wako hana muda wa kukaa mtatue matatizo kwa pamoja, yani manake fikra zenu zinatofautiana, ile ndoa imevunjika, yani kiroho haina tayari watu. Au Biblia inasemaje kwani? Hawa watu watakuwa mwili mmoja, yani mwili mmoja manake mfikirie the same, yani vitu vinavyofanana. Na ndoa nyingi sio mwili mmoja. Yaani ukiona mwanaume anakataa kitu fulani, mwanamke anafanya, manake kwenye ulimwengu wa roho mwili mmoja kuna shida. Hakuna jinsi yote ya kukwepa kuomba. Leo lazima tuombe, turejeshe. Mungu aturehemu sana. Efeso 4:1-5. Unaweza ukanisomea chapu chapu ukiweza. Kama nakimbia sana nitanisamehe, maana na dakika chache. Efeso 4:1-5.
Efeso 4:1-5 tasoma.
Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Yes. Simama hapo. Neno mwenende, muambatane. Wito, kwa mfano wito wa ndoa. Yes, wito wa ndoa ni wito, si ndio? Yes, lazima muambatane, muendane. Sasa kama mwanaume anafikiria nyanya, mwanamke anafikiria vitunguu, hivi hapo mnaendana? Mwanamke anawaza dela, mwanaume anawaza suti. Mnaendana? No way, lazima tuombe. Na ndoa, yani sema ndoa nyingi. Hebu malizia kwanza maana.
Mstari wa pili itaendelea.
Yes.
Kwa unyenyekevu wote na upole,
Unyenyekevu.
kwa uvumilivu,
Malizia. Yes. Namba 4. Twende namba 4.
mkichukuliana katika upendo,
Mkichukuliana. Yes.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Simama hapo. Umoja wa roho. Umoja wa roho. Hapo maana yake ziko roho ngapi sasa? Ni moja hiyo. Hivi umoja si vitu viwili kuanzia viwili vimeungana, si ndio?
Amen.
Eti umoja tunaupataje? Maanake tunaunganisha nguvu hapo tunapata umoja, si ndio?
Kuungana.
Sasa kama hii roho inawaza kwenda mbugani, hii roho inawaza kwenda shambani, hizi kuna umoja wa roho pale? Leo lazima tuombe tu Mungu arejeshe, hamna namna. Kazi nyingi haziendi, familia zina misiba kwa sababu yani kimwili watu wameachana mapema. Miaka 800 wameshaachanaga bado tu kimwili. Hebu malizia tuone.
Amen. Mstari wa 4.
Namba 5.
Mwili moja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja manake yes. Yes.
Mstari wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Malizia hapo. Ishia hapo mtumishi. Kwa mfano, wewe mwanaume alafu mwanamke hajabatizwa au amenyunyuziwa maji, ile ni mwili mmoja au sio mwili mmoja? Mbona majibu siyasikii au? Haya. Mwanamke hivi, afu mwanamke ana nguvu bwana. Mwanamke una nguvu kubwa, sema haujajua. Leo nitakuelekeza una nguvu kubwa hatari. Kupitia mwanamke ukombozi ulifanyaje? Ulipatikana. Lakini manake kumbe Mungu alimwamini mwanamke. Sasa alikuwa na uwezo hata kushusha tu Yesu akashuka tu kupitia kama malaika kama wengine. Lakini alimwamini mwanamke. Hivi umeaminiwa na Mungu bado una hamna mkate mgumu kwenye chai bana. Hakuna hicho. Hakuna. Sema nguvu hujaitumia vizuri. Mwanamke unaenda kanisani, mwanamke yuko nyumbani. Hivi nguvu yako unaitumia wapi? Alafu mtu wa kwanza kuonana na shetani live alikuwa nani? Si mwanamke? Si ndio? Au alikuwa na ujasiri wa kuonana na shetani live, lakini Adamu alikuwa wapi? Alikuwa kona, si ndio? Lakini kitu kingine, Mwanamke, wanawake wale wale ndio walio support kazi ya Yesu. Ukisoma Luka, sawa? Luka ile Luka 8:2 hadi mstari wa 3, utaona walitumia mali zao kumsapoti Bwana Yesu kwenye huduma. Manake wana nguvu. Halafu mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Asa kama mwanamke dhahabu, kwa nini usitumie nguvu yako vizuri? Kwani umejanjiwa wapi? Umejanjiwa wapi? Unaweza ukapaona ulipojanjiwa? Unapaona? Niangalie mimi huku, sio wewe. Ndio lake nini? Huku unaweza ukaangalia, unaweza ukaona ulipojanjiwa. Kwa sababu mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi. Yaani mwanamke ndo hata angalia kwenye hali ya kawaida kwenye michango hapa, listi kubwa inatoka kwa wanaume wanawake. Si wanawake? Mwanamke ni jeshi kubwa bwana. Hebu jipongeze kwanza. Tunaendelea. Kwa hiyo leo tunapoomba maombi ya kurejesha yani uzahabu wako wewe mwanamke, lazima hakikisha unaomba kweli, Mungu nimekwama wapi mimi? Hivi nimekwama wapi? Wapi kwani? Wapi? Lakini mwanamke yule yule ana uvumilivu kuliko mwanaume. Niwaambie, ikitokea yani tufunge hadi kufa, wanawake watakuwa wa mwisho kufa, wanaume tunatangulia. Unakataa? Mwanamke ana uvumilivu, yani ana uvumilivu wa kuhimili vitu, lakini ana uwezo wa kutunza vitu. Ana uwezo wa kulea wazo dogo hadi likawa wazo kubwa. Ndio maana ana uwezo wa kumlea mtoto tumboni hadi akawa mtoto anayeonekana. Sasa wewe unashindwaje kumlea mwanaume ambaye umepewa afike kanisani? Sasa kila siku unaambatana mwenyewe. Hivi ni mwili mmoja katika roho au reason please. Sifa ya mwanamke dhahabu, sifa ya mwanamke dhahabu, sifa ya mwanamke dhahabu. Namba 1. Naenda haraka. Sifa ya mwanamke dhahabu, zijue ili uzitumie. Hata kama kuna binti hajaolewa, jipange. Usiseme tu kwamba kwa sababu kijana nimemwona namna kwa lugha mimi naenda. Wewe takutana nacho. Tutakuwa tunasema tu nyama ya kuisolela. Sonkorunga buji. Tajua. Omba Mungu. Omba Mungu. Yaani aoneshwe. Sio yani sio binti tu anakurupuka huyu hapa baba. Huyo kwa mchungaji, baba nimeona maono. Wewe. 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 Yani wanasemaga kosea vitu vyote usikosee kwenye ndoa. Usiende kwenye ndoa kwa hisia. Utakufa kiroho mapema. Analetwa na Mungu. Mwanzo 2:22. Sifa ya kwanza, analetwa na Mungu. Tulia, acha kujipeleka peleka. Sasa kibinti unaona naenda kumtembelea mtumishi wa Mungu. Jana kameenda, leo kanaenda, kesho kuta kanaenda. Enda kumtembelea mtumishi wa Mungu. Wewe kumtembelea wewe kuomba kwenye hujui, unaenda kumtembelea kufanyaje sasa? Tulia. Tulia. 22. Yani sifa ya kwanza, mwanamke dhahabu analetwa na Mungu kwenda katika eneo husika. Ndugu zangu, usipotulia kwenye familia yako, yani kuna vitu itafikia wakati uone kila kitu ni kigumu. Ibada uchovu, kutoa hamna, kila kitu hamna. Sifa ya pili, tunakimbia. Mwaminifu. Kuna wanawake ukiwaachia 100, ukiwaachia 2000, yani siku hiyo ndio ya kula nyama choma. Yani kibaki tu chenji jua, yani ndo siku hiyo. Kwa hiyo kwa uaminifu hamna. Mwanamke dhahabu hayuko hivyo. Na we ndani ya moyo wako zamilia kuwa mwanamke ambaye just mwanamke dhahabu. Sema amen. Hebu zamilia kuwa mwanamke ambaye yani unatoa, unakuwa mwanamke wa faida.
Kwenye familia, yani katika mazingira yoyote yale. Mithali 31 mstari wa 11. Mwanamke dhahabu, moyo wa mume wake humwamini. Mithali 31 mstari wa 11. Anaaminika, watoto wanamwamini, majirani wanamwamini. Ukiona kuna dalili ya kutokuaminika, umeanza kupoteza ubora. Kama ni chombo kimeanza kupata kutu. Ukiona unaanza kupoteza hali ya kuaminika, jua ubora au udhahabu unaanza kuisha. Tengeneza, tengeneza mapema, maana hujui ufa ulianza lini. Pengine hata kwenye ibada aliko mwenzako kuna kaufa kameingia, halafu kuna viushawishi ndani ndani, halafu wewe hauna muda wa kutengeneza. Tengeneza njia, tengeneza, tengeneza. Hivi si ulipewa nguvu?
Amina.
Hai. Fungu hilo umeandika, si ndio? Sifa ya tatu, anajali mahitaji ya mume na familia yake. Huyo ni mwanamke dhahabu. Hata kama ni binti huko hapa, jihakikishe kwamba unajiandaa kufiti kwenye eneo hilo. Hamna sifa ya mwanamke ambaye yani tunamuita mwanamke dhahabu afu ajali familia. Yani anaamka asubuhi hajui mwanaume atavaa nini, hajui atakula nini, hajui atakula nini, na saa ngapi, ameenda wapi hajui. Alafu wanaume, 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 wanaume. Sasa sema haya ni makelo, ni makelo. Yaani unakuta mwanaume anaamka asubuhi anaondoka hata hamwagi mke wake. Hao ni makelo. Sema wanawake makelo. Sema kelo. Sema makelo. Yes. Yaani ukiona mwanaume anaamka tu anaondoka makelo, mnaitwa kela, mnatukela.
Amen.
Mnatukela. Mbona muambii sasa makelo? Sema kelo. Yes, kelo. Ah. Alafu ukimuuliza mbona uniagi sasa? Alafu anakugeuzia kijiti. Kwa hiyo ili iweje? Unasemaje sasa? Kwa hiyo nitakaje? Makelo, kelo, mnatukela. Sema mwingine tu mwanamke ana ujasiri wa kusema lakini mnatukela.
Amen.
Haya, anajali mahitaji. Yes. Mithali 14 mstari wa kwanza. Anajenga nyumba yake kwa kujali familia, anajali watoto, watoto wako wapi, anajali. Kama mwanamke hauna roho ya kujali, wewe unapoteza ubora. Yaani dhahabu hii shida, hii dhahabu haijielewi. Mwanamke dhahabu anajali mahitaji ya familia kimaendeleo na kinamna yoyote ile. No way. Haya mambo sio ya kimwili, haya mambo ni ya kiroho. Kimwili unaweza kuona kuna amani, lakini kiroho kuna shida. Namba 4, sifa ya 4 ya mwanamke dhahabu. Sasa utakuwa unajitathmini. Mwanamke dhahabu yuko makini juu ya nyumba yake. Yuko makini juu ya nyumba yake. Yaani mwanamke ana uwezo wa kusensi anguko kwa mume wake mapema sana, hata kwa watoto wake mapema kuliko mwanaume. Mwanamke ndo alivyoumbwa hivyo. Na kama kuna wanaume hapa akikwambia mke wako achana na yule jamaa, yule mwanamke yule sio mzuri, bali tu no way. Yani tulia. Kuna yani anahisi. Unajua mwanamke, yani unapoenda, yani umeenda kutembea, kwanza umeondoka hujaaga mwanaume. Kwanza umeondoka hujaaga. Halafu unarudi taratibu. Tayari akishakuona tu ameshajua, leo hapa leo nijiandae kujibu. Hapa leo hela aliyoenda nayo imeisha. Hapa leo alikopitia kule, sijui. Ana sense mapema sana. Useme kwamba umemdanganya, amekuacha tu. Haya.
Yuko makini. Mithali 31:27. Tungekuwa tuna muda unatosha, tungekuwa tunayasoma, lakini muda ninakimbiza. Kuna kipengele kimoja cha mwisho ili tukapate muda wa kuombea. Jamani, yani ni hatari kutokuwa mwili mmoja. Ni hatari. Mithali 31 mstari wa 27. Ngine nitoka naangalia sababu weka. No. 27. Ni hatari. Yani ni hatari. Jamani, yani ni hatari na nusu. Haya, Mithali 31:27 inasemaje?
Tasoma Mithali 31 mstari 27, neno la Bwana nasema, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Soma hivi, anza hivi. Mwanamke dhahabu, alafu endelea pale.
Mwanamke dhahabu huangalia sana njia za watu wa nyumba yake mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Yes. Maanake kuna kupiga kazi pale. Mwanamke dhahabu. Sasa sio tutoke hapo ukamuulize mume wako eti mimi ni dhahabu au mimi huko sijui. Mimi sijui.
Amina.
Sio toka. Kwa hiyo mimi ni dhahabu au umenionaje? Wewe, mimi siko kwenye mzani hapa. Haya. Sifa ya tano, huendesha na kusimamia shughuli zote pindi mume wake hayupo. Kuna wanaume wanaogopa kusafiri, sio kwamba wataki. Shida wakishaondoka kila kitu kinakufa. Yaani mwanamke ukishamwachia tu miradi fulani fulani vinakufa vyote. Shamba haendi, kwenye biashara haendi, kufua hafui, kila kitu hafanyi. Alafu huyo mwanamke dhahabu huyo. Tuombe, tutengeneze. Hiyo ni shida. Shida. Lazima unajiweka mle. Halafu kingine ya sita, hutoa malezi ya roho kwa watoto. Hutoa malezi ya nini? Ya roho kwa watoto. Kwa mfano, mama anaelekezwa na mume, halafu mama anaruka juu. Wewe tena wewe, tulikutana wote tuna meno 30 na tena wewe usinizingue. Si kwetu sijaua. Alafu nitoka na akili timamu, wewe usinichanganye. Huyo ni mwanamke dhahabu au? Kama ni dhahabu ina kutu. Leo ioshwe kwa jina la Yesu. Yes. Tusafishe Bwana. Huduma ya Kristo inataka umoja. Yaani bila umoja, ndugu zangu, inakuwa ni shida. Unajua mume wako msipoendana hata utaanza kufanya mambo wewe mwenyewe, alafu yeye hataki. Mwisho wa siku nini? Kwa sababu tumeonana kanisani, hawezi kuniacha hata nikifanya, na kwa sababu akiniacha naenda kwa nani nani? Wewe sikiliza. Taachika. Haya. Malezi kiroho. Jamani, mwanamke ndo ana nafasi kubwa ya kutoa malezi kwa watoto kiroho. Kati ya mwanaume na mwanamke anayekaa na watoto kwa muda mrefu ni nani? Si ni mama? Sasa kama mama hayuko vizuri, kunatokea nini kwa watoto? Shida, si ndio? Kwa hiyo ukiona asilimia kubwa ya tabia za watoto ni picha namna fulani ya wamama. Wanawake. Yes, jeshi kubwa ambao ni wanawake dhahabu bwana. Sasa hebu jipigie makofi bwana, maana yes, wewe ni dhahabu bwana. Kila unapotembea wewe jione wewe ni dhahabu bwana, hata kama hawakuelewi, ila wewe ni dhahabu. Dhahabu bwana, mwanamke ni dhahabu.
Amina kubwa.
Yaani laiti ungejua kwamba una nguvu ya ushawishi, una nguvu ya kujenga jambo dogo likawa kubwa, usingeburuzwa.
Amen.
Eti unaburuzwa buruzwa, yani alini wewe sema mengine sio semina ya ndoa ninge. Hai. Sifa ya saba ni mtoaji na wala si mchoyo.
Ya sita, huwapenda watu wote katika familia. Hapa sasa niangalie. Naangalia pembeni na kuona. Na kuona. Nimekuona. Huwapenda watu wote katika. Kuna wanawake wengine ukikuta wamepika nyama, yani nyama zote anamwekea mume wake, alafu watoto na majirani hawapati. Hivi hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa kweli? Mlokole mwokoka, hiyo ni sawa kabisa? Hebu tengeneza bwana. Mwanamke dhahabu hana hizo. Hana hizo, yani hana. Mwanamke dhahabu anaweka usawa. Watoto wangu, kilichopo tuleni, lakini hiki nacho tumwachie baba. Ukiona mama hawezi kumtetea baba, na watoto wanaokuwa wanakuwa na tabia ile ile. Hata kama wakiolewa kule, yani watakuwa na shida hiyo hiyo. Mtoto sana kaa tumboni mwa mama miezi mingapi? 9, anakula kupitia kitovu cha mama, ambaye mama ni dhahabu. Kumbe mama anazaa dhahabu. Shida kuna kujanjiwa. Yaani kuna namna umejanjiwa. Leo tukatae kujanjiwa bwana.
Amina.
Hajanjiwi mtu hapa.
Amen.
Yes, hajanjiwi mtu. Hebu kama we ni dhahabu, muangalie dhahabu mwenzako. Eti unaona dhahabu hiyo hapo? Yes, dhahabu baba, dhahabu. Yes. Yeah. Yani una nguvu kubwa bwana. Hebu jikubali. Namba 7, ni mtoaji na wala si mchoyo. Hiyo nimeshasema fungu lake Mithali 31 mstari wa 20. Mithali 31 mstari wa 20 inasemaje? Inasema hivi: mwanamke dhahabu huwakunjulia masikini mikono yake, naam huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Ni mtoaji ndugu yangu. Anatoa. Kuna vitu vingi vya kutoa. Kuna kutoa nguvu za mwili, kuna kutoa roho, kuna kutoa fedha. Kujitoa sio kutoa ufe, no. Kujitoa kwa ajili ya wengine, familia, ndugu. Halafu jamani, kwa baba, no way out, inabidi tu pambane. Kama ni mwanaume, no way out, inabidi tu pambane. Kwa sababu mwanamke unaweza kusema kwamba mwanamke sio dhahabu, kumbe wewe ndo chanzo. Yes. Hivi kwa mfano, ndani humo hamna nyanya, kuna msusa, halafu kuna dona au daga, halafu ameweka jiko, halafu sufuria nataka aweke ugali, mboga ameshaiandaa ndani ya maji na maji na, halafu muda ule ule mara tusema akatokea nani sasa, halafu akatokea mchungaji, halafu ile iko nje na anataka asonge ugali, unahisi atafanyaje? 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 Atasonga? Atasonga? Yes. We. We. Mchungaji. Lishe. Msusa maji na moto. Ah, wapi? Kunichomoa, kuni ya kwanza toa, kuni nyingine. Napiga story, ah baba, kuna sehemu nimeagizwa, kwa hiyo ninabidi nikawaone kwanza, maana kuna mahali maana akufukuzaye kwambi. Yes, jiongeze. Yaani sasa baba, unajua mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa kweli kuna mahali nilihisi kwamba mke wa binamu yangu, yani kaka binamu ni mchoyo. Kumbe sio uchoyo, nilipokuwa nikajua. Kumbe sio uchoyo. Kumbe sio uchoyo. Yaani tulikuwa tunalima shamba lilikuwa karibu na kwao. Yaani kama hapa nyumbani kama karibia hivi unateremka kidogo. Tulikuwa tukimaliza ile saa 6 kulima ile, tunakimbia mimi na wadogo zangu ta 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 ta. Tunaenda Mwamizi, tunaenda kunywa maji. Kunywa maji wapi? Tafuta tu msosi, hauna cha maji wala nini. Tunakimbia te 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 te. Sasa siku moja ile niko lodi hivi nikaona kuna sufuria iko ndani, maana jiko ukishapika tu maji Majiko sinafahamu jamani. Yale na kidogo tu kimekandikwa hata mlango hakana. Nilipopiga hivi jicho likaenda moja kwa moja jikoni. Kaona kuna sufuria ile pale. Nikatulia kwanza. Hayo minzi kakuma. Nini? Nini maji? Kaa hapo nikuletee. Kakaa. Tena kukaa kwa starehe, sio kukaa naenda, no. Kaa kwa starehe na nimeona kuna kitu mle ndani. Tulia. Lakini sasa masaa yakawa yanaenda, mbona sufuria hii mbona nini kwani? Mwisho wa siku zinikaaga. Nilikuja kugundua kumbe kulikuwa na shida ndani. Na yule mume wake alikuwa na changamoto. Kwa wakati mwingine mwanamke unaweza ukasema sio dhahabu, kumbe wewe mwanaume ni chanzo.
Amen.
Haya. Sasa umeondoka hujaaga. Umerudi hujaleta kapipi. Sasa wewe alafu umerudi unaanza kulaumu. Kwa hiyo hapa mbona vitu hivi havijakaa vizuri bwana? Kwani hapa nini? Yaani kuna mwanamke mwingine, yaani kuna mwanaume mwingine uwepo wake ni kero.
Kelo.
Kero. Yaani anaposhika tu mlango hivi, kwanza anaanza kuangalia matatizo. Haangalii umeshindaje, anaanza kuangalia matatizo. Anaanza kukuhesabia. Unajua juzi nilikusamehe. Ukaona mwanaume anaanza kuhesabia. Unaona juzi nilikusamehe. Omba, usianze kupapala. Omba kwamba kuna ufa. Ila sijui umeanza lini, ila kuna ufa. Funga, omba.
Amina.
Sio kwa kutumia mabavu. Mwanamke dhahabu hayuko hivyo. Mwanamke anasolve mambo kiroho. Solve shida. Shida unataka uombe akusikie. Sio akusikie, wewe jifungie mwenyewe peke yako. Halafu mbinu nyingine, andika jina la mume wako, majina yote matatu na kuelekeza sasa. Kiroho, andika majina. Mungu, huyu Mabula Jonas, inakupendeza Mungu kweli awe na tabia 1 2 3? Huyu ni mtoto wako. Tabia hizi zinakompeleka zitaleta ufa katika ndoa na familia yangu. Mungu, naomba umrehemu, umsamehe, ufute kabisa makosa yake. Pengine sio wewe, kuna ufa. Hivi jamani, hujasolve. Sio unaanza kusema wewe na wewe najua tu njia zako ulikopitia. Nimekujua. Sasa nataka kuyapinga. Nataka kuzidunda. Mwanaume ana nguvu za mwilini ila za rohoni unamzidi. Mwanamke ana nguvu za roho. Kwani unakataa? Mwanamke ana nguvu rohoni hatari, lakini mkizikinga utampiga, ila rohoni. Kwani shetani hakwenda kwa Adamu? Nguvu ya ushawishi. Yaani mwanamke, hebu itumie nguvu ya ushawishi. Yaani akaenda kwa Adamu, Hawa akaenda kwa Adamu. Alifanya nini? Alimshawishi hadi mwanaume akaingia line. Una nguvu ya ushawishi, hebu itumie. Mwambie baba, nakupenda sana, nataka nikupikie chakula unachokipenda. Lakini basi weekend twende tukamtembelee mchungaji, ametuita, anataka tuone. Kumbe unataka kumsogeze taratibu kanisani kwa njia ambayo yeye hajui. Ukifika kwa mchungaji atapigwa maombi, kuna vifungo vitafunguliwa kwa mchungaji. Halafu akitoka pale mchungaji atamkaribisha kanisani. Shida una nyoka. Akipiga maombi, kuna vifungo jamani vimefungwa tu. Mtu anaofahamu kwamba napaswa kumwabudu Mungu lakini amefungwa. Ukishampeleka pale alafu unakuta yuko hapa. Hivi unajisikiaje bwana? Unatembea na jisikiaje? Raha sio raha. Shida wewe unafeli wakati una nguvu, wewe ni dhahabu bwana. Hebu itumie. Twende cha mwisho namba 8, sifa ya mwanamke dhahabu, anamcha Bwana. Anamcha mwanamke ambaye hamchi Bwana anapeleza kipengele cha dhahabu. Sasa wewe kijana hujaoa, kipindi tu kimeingia. Nimeona maono, wewe takufa. Nimeona maono. Jichanganye.
Nimeona kila nikifunga namuona yeye tu. Kila nikifunga jana nimeona yeye. Baba hii nini? Ewe. Huduma itakufa. Alafu mwanamke analea huduma ya mume. Sasa wanaume hamjakubali mbona? Ndio huduma yako anailea mke wako. Si usema amina. Mwingine anasema mimi niseme wakati sijaoa. Sema yuko rohoni anakuja. Kwa nini? Sana kuja. Kwani uongo? Sana kuja. Au hujiamini?
Amina.
Anakuja bwana. Muombe. Alafu anza kumwombea kabla hajafika. Omba. Shida unataka hadi uone live. Omba. Omba. Mungu anasikia maombi. Haya, anamcha Bwana. Haya, bado na dakika kadhaa namalizia. Mwanamke dhahabu anamcha Haya, tusome mstari wa 30.
Bwana.
Mithali 31 mstari wa 30. Anasema hivi: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Yaani mimi nilivyo mzuri hivi ataenda wapi? Aniache mimi? Hana ubavu huo. Utaachwa. Mimi kabisa. Wapi? Nikipiga pamba yangu ile pale, yeye mwenyewe ananisifiaka kama hataki. Taachika. Hata akisipokuacha physically, kirohoni sio mwili mmoja. Ukiona ndoa sio mwili mmoja, ili imeachika. Tuiombe jamani. Hebu hivi una sababu gani ya kukwepa maombi? Eti kuna sababu gani ya kukwepa maombi? Kuna sababu gani ya kutokufunga kama mwanamke ambaye unataka kuwe dhahabu au mwanaume? Wanaume haya. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amen.
Kumbe kipengele kikubwa ni kumcha Bwana. Unaweza kuongeza fungu lingine, Zaburi 112 mstari wa kwanza. Sasa naenda kumalizia ili tukaingia kwenye maombi. Sawa. Mwanamke dhahabu, Zaburi 112 mstari wa kwanza. Haya, mambo, andika mambo ambayo mwanaume anayapenda ili iwe ya kukamilishia uwe mwanamke. Yes. Naona unanielewa vizuri na utakuwa dhahabu kwa jina la Yesu. Yes. Mwanaume mambo anayoyapenda, nitasema tu matano, mengine ingekuwa semina labda ungetoboa zaidi, lakini mambo matano mwanaume anayoyapenda ili uwe mwanamke dhahabu, hakikisha unayajua. Shida ni kwamba umejanjua kwa sababu hujui. Leo unajua. Hebu tengeneza bwana. Haya, jambo la kwanza, mwanamke dhahabu huyajua mambo haya. Mwanamke dhahabu anajua mambo haya. Kama huyajui haya mambo unafeli mjini. Dhahabu inaanza kupata kutu. Haya, mwanamke dhahabu, cha kwanza, ili ukamilike kuwa dhahabu, umeolewa au unajiandaa kuolewa au ni mtoto na ambao unajitambua, kwa sababu somo hili linaanzia miaka 18 kwenda juu. Mtoto wadogo mna. Haya, mwanaume anapenda mwanamke mnyenyekevu. Unaweza ukasema mume wangu hanipendi, hanielewi, hanithamini. Kumbe wewe kwenye ulimi hamna unyenyekevu. Omba roho ya unyenyekevu iumbike ndani yako leo. Kwa hiyo hujasema amina, yani hutaki kuomba au eti omba roho ya unyenyekevu.
Amina.
Yaani mwanaume anapenda alivyoumbwa, anapenda mwanamke anayenyenyekea. Sio ukimwaga ugali na mwaga mboga. Wewe ukosusubiwa. Leo omba roho ya unyenyekevu iumbike ndani yako wewe, ili uwe mwanamke dhahabu, utuzalie matunda basi. Hivi Kiburi. Kumbe mwanamke hauna namna yote, uwe submissive, unyenyekee bwana. Sio kwamba mwanaume ni chanzo, wakati mwingine na wewe bwana unazingua bwana.
Amen.
Unazingua eti. Haya, mwanaume anapenda kukubaliwa, acceptable. Yaani kweli jamani, ndoa tuliifungisha, ilifungwa hadharani. Halafu leo unasema mume wangu sema nilikupendelea tu. Are you serious? Ndio maana nasema omba kabla haujaingia kwenye ndoa, hakikisha unaomba kutengeneza njia. Usiseme nilikupendelea tu. Yaani mimi, yaani mguu wangu wewe tu, wewe hapo, wewe hapo. Wapi? Nakupendelea tu. Kwanza sio level yangu wewe. Mwanaume anapenda kukubaliwa. Yaani ukitaka uwe mwanamke dhahabu alafu uzae watoto wenye mafanikio, wenye furaha, just kubali kwamba mimi huyu ndo huyu, huyu ndo, yani huyu ndo huyu. Huwezi kuwa mwanamke dhahabu ambaye haujamkubali mister. Naenda kumalizia. Mwanaume hapendi maneno mengi kama kamsi. Mithali 31:26. Mwanaume hapendi maneno mengi. Umemwona ameingia kule? Ehe, nimekuona leo wewe, nimekuona. Unamkimbiza. Acha hizo, acha kabisa. Omba roho ya kiasi ndani yako iumbike leo. Mithali 31:26. Lakini mwanaume hapendi orders, order, maagizo. Hii sentence inoti kama ilivyo. Mwanaume hapendi kuagizwa, yani sio kuagizwa unavyo, maagizo, maagizo kwa mfano. Niletee chombo kile. Leta sufuria lile pale. Yaani mwanamke hapo amekaa. Niletee kiti. Unapokuja njoo na mboga. Ukirudi usisahau kiberiti. Unaagiza. Mwanamke unaagiza. Usije ukasahau, mbona unapotilia mkazo? Sio kuagiza no, kuna kauli. Kwa mfano, kuna wanawake wawili, tolee mfano. Mwanamke mmoja akasema, ukirudi njoo na unga wa ngano. Wa kwanza akasema, wa pili akasema, baba, naomba samani, naomba unaporudi samani, lakini naomba kama una balance mfukoni nichukulie na unga wa ngano. Yupi ambao ni dhahabu hapa? Yes. Sasa njoo na unga. Yaani umejua hela ipo mfukoni. Masiara hayo. Ukiona mwanamke unaagiza, hiyo ni roho imeanza, ufa umeanza. Tumia neno kuomba lisitoke kwenye sentensi zako, neno kuomba lisitoke. Wakati mwingine mume wako umemfukuza kwa sababu ya maneno yako wewe. Ole wako usilete sasa. Sasa mwanaume anaanza kupiga mahesabu kwamba naenda kugongwa ngumi au ananiweza sana au kuna nini? Ananimudu. Acha kuagiza, omba. Halafu mwanaume anapenda mwanamke anayehudumia familia, nyumba yake, anayehudumia. Yaani wachungaji wanapata shida kushauri ndoa.
Alafu wewe mbuje, ingia kwenye ndoa unatamani kuingia, ingia kichwa kichwa, tajua. Omba. Omba mwanamke ambaye ni wa kwako. Mwingine ukimwelekeza mwanamke anasema unanitukana. Kwa kumbe ukikosea nisikuelekeze, unanionea siku hizi. Kwa hiyo sasa mama amesema tutume 10,000. Mama amesema utume 10,000. Mama nani? Mama yako mkwe. Amesemaje? Utume 10,000. Hapo umekuta agizo. Hujui waliongea lini, saa ngapi. Umekuta agizo. Na wewe yani mwanamke ambaye unakuwa na ujasiri kwa sababu tuma bwana 10,000. Mbona wengine unawatumia? Unahisi atakujibuje? Afu kesho mwambie twende kanisani, ataenda? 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 Sasa unijibu tu, ataenda. Unafeli mjini. Mwanaume hapendi kutawaliwa. Yaani mwanaume akianza kuona kuna hali ya kutawaliwa, ataondoka. Hata kama asipoondoka physically, kiroho atakuacha mapema. Mapema. Unakuwa msimbe rohoni mapema. Ona amekuacha mapema. Acha, yani mimi ndo mimi. Nakuwa mshimbe wa roho. Unaachika bado tu physically, lakini kiroho umeachwa. Mimi ndo mimi, kwanza umenikuta nimekamilika. Nilipo hapa mimi mambo yangu nayaweza. Kwanza usinichanganye. Wewe kama mbuzi wewe hapo usinichanganye. Wewe si, nyumbani kwetu sijaua. Kama ukiona kwamba sikufai, jikatae. Mwanamke ndo akwambia hivyo. Kama ukiona kwamba mimi sifiti, jikatae. Tusijuane. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke dhahabu ana kauli hizo. Hebu muangalie mwenzako, anafanana kweli kusema hivyo? Muangalie tu kwa jicho moja. Yaani jicho moja unaweza ukalishika hivi afu ukaangalia tu moja. Anaweza akasema hayo kweli? Anaweza akasema? Eti anaweza. Umeona nini? Anaweza kusema? Anaweza. Anaweza kuona? Anaweza kusema? Tuombeane.
Amen.
Nimemaliza.
Amen.
Baba, karibu.
Huyo ndo Mabura eh? Mpigieni makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama wapo? Sijaona kama mpo. Kuna dalili zinazoonyesha kwenye mikusanyiko kwamba kuna wamama wamepata vitu vizuri. Wapo wamama kweli? Ah, wapi? Mbona hizo sauti hata wanaume wanaweza kusema tupo? Hata wanaume wanaweza, lakini kuna kitu ambacho kinajulisha kwamba hapa kuna wanawake na wamefurahi. Naomba nikisikie hicho kitu. Asante mama. Asante kwa kunielewa. Haya wamama kama mpo, hebu onyesha mpo. Amina. Bwana asifiwe sana. Lakini nasi tumepokea, sio nyinyi tu.
Amina.
Nasi tumepokea. Si alianza alianza na mwanamke, si ndio?
Amen.
Akaja kwa mwanaume.
Amina.
Ila pale ulipomalizia kwenye sifa za mwanaume anayoyataka, mimi ningebandika hapo, kwa nini watu wanaachana katika ndoa? Nalo lingeingia hapo. Amen. Kwa nini watu wanaachana katika mtiririko uliosema uko vizuri kabisa. Ila na mimi naenda upande wa pili. Hata ningebandika kwa nini watu wanaachana katika ndoa? Sawa? Kumtawala mume wako, kujifanya wewe ndo mbabe kuliko mume wako. Yaani kuna watu mwanaume akijaribu kuongea mpaka unasema hapa kuna ndoa au kuna ndoana? Yaani mwanaume hana sauti na baba ananyamaza.
Sio ananyamaza kwamba hawezi kukupiga ngumi, ananyamaza kutetea ndoa yake. Sasa na wewe msaidie siku nyingine, na wewe uwe mpole. Wewe unataka awe mpole yeye tu, wewe. Ndoa ni masaidiano, amen. Ndoa ni masaidiano. Sio kila siku mwenzio awe mpole, awe mpole mwenzio tu. Wewe hata kusema na wewe angalau leo niwe mpole kwa mwenzangu. Alafu kuna mahali umenigusa, nimekumbuka mbali. Siku nyingi sana. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka mahali fulani. Nimepita, ngoja nipite kwa wanangu hapo. Mambo mboga ya maji na chumvi. Umenigusa mbali wewe. Nikasema, au ndio maana na mimi siku ile ilikuwa hivi. Nilikuwa nimetoka mahali fulani, nipitie kwa wanangu hapo. Kufika pale kumbe baba hayupo. Wanasikia huko nje. Niongee pole pole. Kumbe baba hayupo. Kuna mama yuko ndani. Hodi jamani, kimya. Hodi jamani, kimya. Nikakaa nje, ngoja nisubiri. Labda wako shamba. Maana leo nataka lazima nionane nao. Nilikuwa na shida kwa kweli nilikuwa na shida nao. Nikakaa pale nje nimekaa kimya. Jamani hodi. Mbona mlango kama uko wazi haujafungwa? Bana ndoa haya, ngoja niondoke. Ile naondoka njiani nakutana na baba. Bwana nimekaa sana pale kwenu nimewasubiri. Mlienda wapi sasa? Kwani mama hujamkuta? Hayupo. Yumo ndani bwana. Nimemwacha amepumzika yupo ndani. Sasa uliposema kwamba mambo ya mboga chumvi na maji, mama je atabandika ugali? Sasa inawezekana mama akafikiria huyu mheshimiwa amefika hapa na baba hajaacha kitu, nitampikia nini? Ili aondoke hivi, bora ionekane sipo. Bora ionekane sipo. Nami nikaondoka kimya kimya. Bwana tusaidie sana. Wababa tuwasaidie wamama. Amen. Tuwasaidie wamama. Lakini wamama nanyi muwe wazi kwamba kuna mgeni alisema atatutembelea. Kuna wamama wanapokea taarifa kutoka kwa mgeni, nitakuja siku fulani, na hafikishi kwa baba. Alafu baba ameacha ovyo nyumbani, anasema sasa mgeni alikuja nimeshinda cha kumpikia. Uliniambia. Bwana tusaidie. Uliniambia. Aliniambia siku ya Jumapili, alisema mchungaji atatutembelea. Sasa uliniambia. Pengine ungemwambia angeacha mambo vizuri. Ndoa ni masaidiano. Haleluya. Epuka lawama. Malizia na hicho. Epuka lawama. Hazijengi. Bwana tusaidie sana. Lawama hazijengi. Hazijengi kabisa. Zinabomoa. Zinabomoa. Epuka lawama. Epuka lawama. Hazijengi, zinabomoa. Nahesabu makosa wewe. Haya, mwambie hata zuri moja kwamba kwa kweli unajua ukitaka kumweze mwanamke, mwanaume wenzangu, ukitaka kumweze mwanamke, msifie yale mazuri yote. Sasa kasoro hapa, Mungu akusaidie na kuombea urekebishe na hapa. Kumbe wewe pointi yako kubwa ilikuwa ndio pale. Sasa usianzie na ile nyundo ya udhaifu wake. Anza na kumsifia. Wanawake wanapenda kusifiwa. Yaani wako wengine nyuma. Wanapenda kusifiwa. Sasa anza na kumsifia. Haleluya. Msifie, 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 mwambie. Lakini na eneo hili nakuombea na eneo uliweze. Ujitahidi na hapa urekebishe vizuri na hapa. Kumbe wewe lengo lako lote la kuzunguka huko ni hapa. Atapokea vizuri. Kuliko unajua unanikeraga sana. Unanikera. Yaani kila siku unarudia bila kosa hili hili. Hapokei. Yaani anajazwa na hasira ya mimi wa kusema hivi. Tena wakati mwingine angalia hata mahali unapoongea. Watoto wako hapo, unamsema mama na watoto wako. Hivi hata ungekuwa wewe ndio mama na kusema na watoto wako hapo, unajisikiaje? Biblia inasema yale usiyopenda kutendewa usiwatendee wengine. Amina. Usiwatendee wengine kabisa. Kama wewe unachukia Mwenzio kukusema mbele ya watoto au mbele ya wageni, na wewe usifanye hivyo. Linda. Haleluya. Sasa kuna wengine anasema hapa anamsema Abdara. Simsemi Abdara wala mhubiri hajamsema Hadija. Amesema kwa ajili ya wote. Yaani ni kama jiwe limerushwa kwenye kichaka ngwi, kama kulikuwa na fisi amegongwa, kama kulikuwa na ndege kagongwa. Yaani kila kitu kilichomo kwenye kichaka kimegongwa. Na mimi nilikuwa humo na mimi nimegongwa. Kila mtu apokee kwa sehemu yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbaya nzuri. Basi kila mtu akatunze kwenye eneo lake. Bwana tusaidie sana. Sasa leo sina nguvu tena ya kusema nilete mahitaji yangu. Maana ukikuta watu wamefurahi, waache na furaha hiyo hiyo. Usiharibu furaha yao. Haleluya. Aisee, tumepokea. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana mwana wa Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Ngoja, ngoja kabla tujasimama. Ngoja. Tunaogeshe kidogo eh. Bado muda wetu na upo. Tuna dakika kama 10 hivi. Bado naomba tukae. Tunaogeshe kidogo ka somo haka. Nani ana pendekezo, ana oni, ana wazo, ana dukuduku katika somo hili? Uwe mwanaume, uwe mwanamke, karibu. Ndio tunatengeneza. Naweza kushangaa kuna ndoa inaenda kupona baada ya hapa. Sio, unanielewa vizuri? Kuna ndoa inaenda kupona baada ya hapa. Na kuna zingine hazimo humu ndani, ziko nje huko zinasikia. Na wenyewe, ila kweli na mimi mwenyewe hapa naguswa. Na naenda kutengeneza kule. Haya, karibu. Ehe. Mamerasto karibu. Peni mic. Au tuongee yao ya kwetu eh? Siongelee mic.
Hapana baba, sio kama ya hata huko watasikia hayana.
Aha. Haya, sawa. Okay. Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana kama Mabula hapo kwa somo zuri, ila nilikuwa na maoni. Unajua baba, vitu kama hivi sasa hapa tumejifunza. Mwingine atajuaje kutengeneza nyumba yake kama hayupo? Kama hivi sisi tulivyosikia, si ndio? Kwa hiyo sasa pengine kidogo hapo mimi niongezee. Unajua mwingine anaweza nyumba haina amani au tuseme ovyo ovyo katika nyumba, upungufu wa mafundisho. Ukiwa kila siku kama hivi unahudhuria katika ibada au masomo mbalimbali kama haya, lazima utakuwa na nguvu ya kupambana kwenye ndoa, si ndio eh? Hayo ndio maoni yangu.
Aha, ona, ngoja. Kwa hiyo unashauri kwamba tujitahidi kuhudhuria mafundisho ili tupokee vitu mbalimbali vya kutusaidia katika maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye huduma na kadhalika.
Amen. Ehe. Ehe, afya.
Amen.
Amen.
Makofi mengi kwa ajili ya mpendwa huyu. Kuna wengine hawajaoa lakini wana mawazo na watu wakaribishe. Karibu. Hajaolewa. Eti hawajaolewa. Karibu. Aya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza nikaongelea vipengele viwili kwa wale ambao kama mimi hawajaolewa au mabinti.
Ndio.
Tushike sana pale kwenye kile kipengele kilichozungumziwa kwamba mwanamke dhahabu hajipeleki, anapelekwa na Mungu, hajipendekezi.
Hajipendekezi.
Kwa hiyo tuione.
MB-TIBA Ministry, maisha na afya.